Bwana asifiwe sana. Leo tumesema ni siku ambayo ni ya kufufua maono yaliyokufa. Haleluya. Naomba mkamsaidie yule pale tafadhali. Bwana asifiwe sana. Maono ni picha au ni wazo lenye nguvu ndani ya ufahamu wa mtu. Maono ni picha au wazo lenye nguvu katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina, glory.
Kwa maneno mengine, kila wazo sio maono.
Mm.
Picha, wazo lenye nguvu kwenye ufahamu wa mtu linaitwa maono. Haleluya.
Amen.
Na maono ni kuwa na uwezo wa kutafsiri ile picha uliyoiona ikasomeka kwa wakati huu. Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Haleluya.
Amina, mama.
Na jana nikasema kwenye redio, maono hukua, maono hupanuka, maono huzaliwa ndani ya mtu,
Mm.
maono husimamiwa, maono yana vita.
Yes.
Tuliona jana Yusufu alipoota ndoto, Biblia inasema kwamba ndugu zake wakamchukia. Maono makubwa huleta chuki kati ya mbeba maono na watu wengine.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa na maono na huna pesa.
Yes.
Cha kufanya ni kuwa mwadilifu kwenye haya maono, halafu pesa itakuja. Kuna watu watakuja kukushika mkono kwenye hayo maono, lakini utakuwa uwe mtu muadilifu katika fedha.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Huwezi kusema na maono ya kujenga kanisa la watu 20,000, alafu Bwana anakuinulia watu wa kutimiza yale maono, hawaoni unachokifanya, utawafukuza kwenye maono hayo. Bwana asifiwe sana.
Amina, glory.
Haleluya.
Amen.
Naongea na watu hapa jamani. Yaani ukimya huu una maana watu mnanielewa vizuri sana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia maono yanataka mtu mvumilivu.
Mm.
Mtu mvumilivu kwenye maono ni lazima atashinda.
Yes.
Wakati unaona vita, wakati unaona machafuko na uko katikati ya maono, wewe Mungu wako ni Bwana wa vita.
Yes.
Peleka vita kwa Bwana, alafu simamia maono. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo. Amina mama.
Lakini usihame maono yako kwa ajili ya vita.
Ndiyo.
Hakuna maono ambayo hayana vita.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, glory.
Hasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Unajua hata wewe unayeniangalia una maono. Yamkini ya miaka 7, ya miaka 8, ya miaka 9, lakini una maono.
Mm.
Hata hapo hujielewi. Haya maono yangu yaliendaga wapi? Nilikuwa na maono ya kufungua kampuni kubwa ya sabuni, kampuni kubwa ya kushona nguo za kina mama. Yale maono baada ya muda yamekufa kabisa.
Mm.
Nilikuwa na wazo miaka hiyo, nilikuwa na wazo la kutengeneza kiwanda, lakini ile wazo halipo. Nani kaua lile wazo?
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nani ameua maono ulio nayo? Unaishi nje ya maono.
Mm.
Una vyeti vizuri, umesoma vizuri, una maono ya kuwa bosi mahali fulani, lakini mpaka ninapoongea hapa viko kwenye kabati na wewe hujui.
Ndiyo.
Nijaribu jaribu, lakini Ilishindikana, na mngoja Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Sasa leo nataka tushughulikie na roho zinazoua maono.